Inasemekana aliiba 588. Tujiulize, hii mtu ya ngamia iliiba pesa ngapi? Duale. Duale ameiba 11 billion, ameiba 30 billion. Sasa kati ya 30 na 11 na 588 ni gani mingi? Sasa inamaanisha hii moja ni mwizi ya kuku, yeye ndio inafaa afungwe. Lakini Duale anatembea freely. Jamani, lazima tuambiane ukweli. Tunajua Mr. Duale ni mtu ya kulamba matako William Samoei Ruto. Hiyo nayo tunajua. Hakuna mahali atapatikana na kesi katika hii serikali ya nchi ya Kenya. Na lazima tuambiane ukweli. That's why ndo tunasema katika hii serikali tumeona zote, kama kuna serikali imekuwa corrupt zaidi, hatujasema zingine ziko corrupt, lakini kama kuna serikali ifikiri ile 20 bob yenye uko nayo kwa mfuko ni serikali ya William Kasongo ama El Chapo, mwizi wa mashamba, si ndio? Na sisi lazima tumwambie ukweli. Upende usipende William Samoei Ruto, tumeangalia wote wenye wanakusupport wawezi fika 2027, wote tu watakuwa wamebadilisha. Nimesema, sijasema wanakufa, nimesema waezi fika wakiendelea kuongea two term. Tukifika 2027 watakuwa washabadilisha nia, si ndio? Juu tayari watafinywa sawa sawa. Nimesikia mkisema ya kwamba William Samoei Ruto ameongeza askari pesa. Ni bajeti gani imepelekwa kwa bunge? Ametoa pesa wapi? Ametoa pesa wapi ya kuongeza maaskari? Hiyo ni propaganda tu. Na kama wameongezwa pesa na wako na mgao sawa sawa, naomba tusione polisi yoyote anachukua pesa ya chang'aa leo. Tusione polisi yoyote mwenye anatembea kwa street zetu akishika vijana ovyo ovyo. Si tayari pesa wako nayo? Kwani wanashikanga vijana ndo wafanye nini? Wanashikanga vijana ndo waweze kupata pesa, na tayari wao tayari washapata pe. So vijana saa hizi mkichapa ile kitu yenyu msiogope, msiogope, chapeni hadi ile masaa mnataka, bora msibie Mkenya yoyo. Na mimi ningependa niulize, nimeona kuna vita ya huko nje. Kuna swali?
Swali moja.